Bishop.
Haya basi, karibu
Salama sana.
Asante sana
karibuni sana.
Yeah, thank you.
Asante sana mpenzi mtazamaji, basi katika studio zetu za ETN hii leo basi tunapata moja kwa moja tunaongea na mchungaji Bishop ambaye ametembea katika studio zetu hii leo. Basi ikiwa tunataka atupe safari, maanake saa zingine katika maisha haya wajua, tunakaa tukihitaji jambo ambalo litatufanya kuendelea hivi. Katika studio zetu mtazamaji angetaka kujua Bishop Jonah ni nani? Aha, karibu sana Bwana Jonah.
Thank you.
Yes.
Mi naitwa Bishop Jonah. Bishop Jonah ni mzaliwa wa Embu. Nimezaliwa huku Embu, mahali kunaitwa Gakwegori.
Gakwegori.
Gakwegori iko huko juu kama unapanda ya Mtondori.
Aha. Kumbe wewe ni jirani yangu hapo.
Mimi niko hapo.
Gatunduri hapo jirani.
Oh, uko hapo. Mimi niko hapo Gakwegori, ukipita mochari hapo Finland.
Aha.
Hapo chini mashamba mawili.
Aha.
Tuko hapo. Hiyo ndio shamba ya wazazi.
Ah, hivi wewe ni jirani ya Kinyua wa Mugo, Deputy Governor.
Pande ya chini.
Aha.
Yeah.
Aha.
Sasa ukiwa kwa Kinyua wa Mugo pande ya chini, shamba yetu inatoka kwa barabara inateremka kule chini. Ya Kinyua wa Mugo imetoka kule juu na imeteremka huko chini. So pale chini kuna kamto keko hapo sasa, hako ndiko kampaka. Tuko hapo.
Aha.
Yeah.
Basi Bishop Jonah, wewe ilikuwaje sasa? Wewe umetoka tu, umezaliwa ukiwa bishop, umejipata tu wewe unaitwa bishop. Bahati yako vipi ama namna gani? Ni kweli?
Ako jana, hiyo jana sasa
Ehe,
Aha.
Ni jina ilitoka from nowhere ama nika process kako?
ndio. Ehe.
Hapo hapo ni process na ni process kali.
Ehe.
Sababu kufika mpaka mahali ambapo nimefika, most of the time wanga nasema ni mkono wa Mungu, because nilizaliwa na mom na dad kama watoto wengine, na somo nikaingia pale Kangaru, nikasoma kidato class 1, ikaendelea hivyo tu pole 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 kufika grade 3, ile ya sasa inaitwa grade, lakini kufika hapo masomo ikaleta shida. Mama sasa ndio huyo kibarua, baba ndio huyo, shughuli hizi na zile zingine, mpaka masomo ikawa sasa siwezi nikaendelea tena na masomo, ikabidi mimi niende nikatafutie watoto wengine.
Aha.
Nikaenda kumsaidia mama.
Sasa wewe ndiye sasa umefika kiwango cha ni kutafuta sasa wewe.
Yeah.
Wewe ni mtoto, umeingia kutafutia watoto wengine.
Ni mtoto pia, nimeingia kusaidia mama sababu mama amekuwa na shida na pale nyumbani kulikuwa na shida kadhaa, na kwetu tulikuwa tumezaliwa tukiwa wengi.
Wow.
Ina maana kwamba mimi sikuwa first born, kuna first born, kuna ndugu yangu mkubwa, nilikuwa second, lakini chini yangu kulikuwa na wengine sita, so tulikuwa wengi. So ndio wakati masomo imeleta shida, mi nikaondoka nikaingia kuchuna kahawa, kulima na panga, kulima na ng'ombe. Kibarua hii kidogo nilikuwa nalipwa tu pesa kidogo, ninanunua unga, mama ananunua mboga.
Wewe tu sasa.
Mimi sasa tunasaidiana na mami na tumesaidiana kwa muda mrefu.
Aha. Ala. Ehe.
Finally mwaka wa 1998 nikachanuka, nikapata kibarua kidogo hapa town, nikakuja hapa town. Kufika hapa town nilikuja nikaajiriwa na mzee mmoja alikuwa ni wa Kianjokoma, alikuwa ni retired, alikuwa ametoka kwa jeshi. Nikaajiriwa hapo kibarua ya kuuza maziwa.
Aha.
Kaderi kalikuwa pale, kalikuwa kanaitwa Samcha.
Samja.
Samcha.
Ehe.
Wakati niliajiriwa hapo hapo, sasa ndipo mambo imekuwa magumu na mambo ikawa mazuri kwangu
Sasa
Na umepata kazi
sasa kwa huu wakati.
Oh, umeajiriwa lakini mambo badala ya sasa ikuwe ndo imekuwa nyepesi,
Aha.
imekuwa ndio mzito zaidi.
inakuwa ndo
Mambo ikawa mzito sababu gani? Mimi nilikuja nikajuana na marafiki. Unajua Gishagi hakukuwa na marafiki.
Ehe.
Sasa kukuja town nikajuana na marafiki. Sasa kujuana na marafiki si ni kuingiana na marafiki.
Ehe.
Sasa jamaa moja wa hii Embu sitamtaja, akatupenda na akatuchukua tukua maboys watatu.
Ehe. Aha.
Sasa vile alichukua tukiwa maboys watatu, ile kazi alitupatia kazi very simple na kazi mzuri sana. Alitupatia kila mtu ngiri 10 10 10. Kazi yetu ilikuwa ya kuuza bangi.
Aya. Kidomo.
Ngoja.
Okay, back ni miaka kama ngapi imeisha?
Hivi hii ni 98 sasa.
Sasa hapo tuko 98. Tuko 98 na ujue bado niko pale kwa kale ka hoteli eh.
Kwa hivyo unapiga picha na itaiti ukiwa na ngiri 10 zile zilikuwa pesa, zilikuwa pesa wakati hiyo.
Zilikuwa pesa. Zilikuwa pesa mingi.
Sasa Bishop, wacha niseme hivi sasa mimi niwe mimi sasa nauza kapombe, lazima nikuwe na
Aya.
Hiyo ni obvious.
Wewe unakunywa?
Hiyo.
Italingana. Lakini kukunywa lazima utauzia watu nini?
Hiyo ni obvious.
Na utawaambia ni nini unauza?
Wewe lazima uonje.
Yeah, lakini sasa ile kitu ilikuwa kwetu sisi na sisi tulikuwa na kale kamkazo fulani. Sasa mimi ningependa kuvuta, nilivuta masaa ya saa 11 na saa 10 ile ya usiku sasa kabla ya kupambazuke. Sasa mimi nikiamka asubuhi kutoka kwa kitanda, mimi niko mlevi. Mimi niko juu.
Yaani wewe unaamka masaa 9 saa 10 ufanye mambo.
Yeah. Nafanya mambo. Na hiyo bangi yenye tulikuwa tunavuta on that time ilikuwa mzuri sana because mimi nilikuwa nimeiba kuna zile vibeti za wamama by that time, yeah.
Bishop, kuna bangi nzuri.
Wacha ya hiyo wakati.
Kuna kitu nataka kujua, eh?
Ehe.
Mara yako ya kwanza kuvuta bangi. Mara yako ya kwanza kuvuta bangi ndio hii, eh? Umetoka Ocha, umefika town, umepewa ngiri 10 ndio hii, nunua bangi, uza. Mara yako ya kwanza.
Ulifikisha Bishop, ulifikisha kitu.
Wacha nikuambie. Ilikuwa kali sababu niligonga pafu mbili. Sasa yule mtu alikuwa ananifundisha kuvuta, aliniambia when the time umevuta ile moshi ndani, usitoe haraka, unafungia ndani. Unaona sasa kule kufungia. Mimi nilivuta ya kwanza vua nikafungia. Nikavuta ya pili vua nikafungia, nikahama. Nikahama direct. Hapo unahama.
Saa hizi wewe uko na pesa ya mdosi
Pesa mimi niko nayo.
na umehama.
Lakini sasa ni mpaka nifanye hii jambo ni experience. Ile jambo na kwenda kufa na ile kazi naingia kwayo. Hii ilikuwa kali. Sasa mimi nikahama, mawazo ikawa iko huku. Lakini by the time ile nikakaa tu kwa muda nikakuja nikizoea pole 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 pole. Sasa ile tactics mimi nilikuwa nayo wakati nilizoea, nikiwa Ocha kuna zile vibeti za wamama za zamani walikuwa wanabeba na mkono. Kale kakibeti kalikuwa na kakioo. I think utaelewa zile vibeti, eh? Za zamani kalikuwa ka mkono na kalikuwa na kakioo ndani. Sasa mimi nilikuwa nimeenda kwa kibeti fulani nikatoa kale kakioo. On that time kanyumba yenye nilikuwa nakaa akakuwa na stima. Hapana. Na sikuwa na uwezo wa kununua ile taa zingine zilikuwa za glass, zilikuwa zinamulika vizuri. So nilikuwa na kale kataa kadogo kale kalikuwa kanatoa moshi. Kikwetu tunakaitanga kataandika.
Katandika.
Ako kataandika. Sasa hako ndiko mimi nilikuwa na kenyewe. Sasa wakati sisi tunakuja kuuza bangi yenye mimi nilikuwa nauza, mimi sikuwa nauza tule tudogo. Mimi nilikuwa nauza mawe.
Oh.
Sasa mimi
Wewe ni yule mbaya sasa.
Mimi nilikuwa mbaya. Sasa mimi nilikuwa nauza mawe, ninakupea mawe kama wewe unakuja kuuza. Wewe kama wewe ni muuzaji, unakuja kwangu, ninakupea ile mawe. Wewe unaenda unakatakata, unafunga tule tudogo tudogo. Lakini nilikuwa na kaujaja ya kufunga utu tudogo, nilikuwa nafunga twangu twa kukunywa. Sababu mimi nikifika sasa masaa yangu ya kukunywa ya kuvuta ikifika, nilikuwa nachukua tutatu. Ninaonoza kwa karatasi kamoja kama haka. Ninakafunga akiwa kamoja. Then kale katandika ninakaeka hapa mbele. You know? Nikikaeka hapa nako kakioo ninaeka hapa. Unaona sasa? Sasa kale kataandika kanamulika kioo. Nayo kioo inamulika hapa. Unaelewa hiyo? Inamulika wapi? Hapa. Alafu sasa nikamata kale kasmochi kangu sasa. Sasa mimi aka kanibambi na pambo na hii niweka juu. Unajua watu wanachezanga na kuvuta, watu wajui kuvuta.
Asante sana Fredi, nakuona Fredi rafiki yangu, my classmate, asante sana. Tuko na Bishop Jonah Njue. Bishop, hebu tueleze. Tumetoka sasa ile umeingia Bad Boys. Sasa wewe umeanza maisha town. Hebu tutoke hapo tuende mbele kidogo.
Sasa nimekingiana na bangi na nikawa tough. Nikikuelezea kidogo watu wale wanajua pale Moi Stadium, eh? Moi Stadium iko hapa. Sisemi mbali, iko hapa. Ilikuwa ni makao yangu. On that time huku nyuma kulikuwa na vyumba, kulikuwa na manyumba kidogo ilikuwa inalala watu. Wacha sasa sasa kumekuja kutengenezwa, kumejengwa vizuri. Kulikuwa na manyumba, ilikuwa huko ilikuwa imelala machokora, kulikuwa kuna pupuliwa na watu. Sasa mimi mwenyewe Nilikuwa nakaa sasa, kale ka hoteli nilikuwa nafanyia kazi kalikuwa pale juu. Unaona pale ile kamba ilikuwa inaitwa Tajiri. Unaona Tajiri sasa mahali ilikuwa. Hiyo Tajiri, hiyo ndio ilikuwa hoteli, ndio ilikuwa day, ilikuwa inaitwa Samcha. Unaona sasa hizo nyumba zilikuwa ni nyumba za ASK. Hizi za hawa wajani, eh. Sasa mimi nilikuwa nakaa pale chini. Sasa kazi yangu ilikuwa ni moja. Okay, nilikuwa nimerent, tulikuwa na store ngapi? Store tatu. Kule ng'ambo, hapa PI hapo ndani kidogo, huku kwa ndogo, kulikuwa na ingine ilikuwa huku kunaitwa Kanyoni. Unaona Kanyoni? Kanyoni iko hapa.
Yes.
Hapo kulikuwa na tunyumba tulikuwa pale tuchafu tuchafu tu ambao. Hapo. Unaona? Sasa kuanguka direct nilikuwa nimefungua belt.
Oh, sasa umekimbizwa.
Kuanguka tu. Ni nimekimbizwa, askari kwa nyuma. Na dakika mbili belt nimefungua. Na damu nimemwaga. Sasa kunishika alinishika mimi lakini sina kitu. Nilianguka nikaruka kwa shimo ndio nivuke sasa Kajuru kule chini. Nikawa saa hiyo belt tayari nimefungua. Sababu kuna kitu nilikuwa ninachunga, sikuwa nataka nishikwe na kitu. Belt kufungua belt, si nimeachilia. Sasa leo zikamwagika. Kuwekwa pingu mara moja, sababu askari si kitu anataka, anataka mimi. Akanipeleka shela.
Sasa Bishop, ikafikaje ukapatana na huyu Yesu?
Yeah. Huyu Yesu, nimepatana na Yesu na njia moja. Katika huu uisanji wa bangi, signal survey, nikitoka kule Mombasa sasa, wakati sasa nimetoka Tanzania nimekuja navuka na ferry, signal survey zikatumulika na tukawa suspect. Tukawa suspect.
Sasa mnatoka Moshi, kutoka Tanzania sasa.
Tumeendea. Tumetokea stoko sasa, ndio stoko tumekujia, tumeendea sasa tunarudi. Signal survey zikatumulika na tukawa suspect. Sasa gari yetu kutoka